Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Safari Lager kwa project hii ambayo wamekuja nayo. Ni project ambayo binafsi naona inakuwa na faida kubwa zaidi tu ya kusaidia vipaji vya vijana. Of course, kwa picha kubwa inaweza kuonekana tunasaidia talent, lakini ina faida kubwa pia hata kwa tasnia ya football kwa ujumla, kwa sababu ngazi ya vilabu ni sehemu ambako unahitaji sana vijana wengi wenye vipaji uweze kuwatumia. Na project ambayo wameifanya ndugu zetu hawa, klabu nyingi inashindwa kuzifanya. Of course, kuzunguka kanda zote hizo kwenda kutafuta talent ni kazi ambayo mara nyingi klabu nyingi huwa zinashindwa ku afford. Sasa hii ni platform ambayo imefanyika na tayari vijana hawa ambao tumepata kusikia hapa wamepita kwenye mikono ya magwiji wa football. Ona kaka yangu Mrisho Ngassa yuko hapa, mzee wangu Chambua yuko hapa, coach Julio. Hawa ni magwiji wa football ambao wanajua ni product gani ya kijana inahitajika kuja kwenye level ya juu ya football. Kwa hiyo kwa hilo tuwapongeze. Lakini pia kwenye level ya taifa, Shafi, tuna timu nyingi za vijana ambazo tunahitaji zifanye vizuri kwenye ngazi ya taifa pia. Kwa hiyo naamini pia ni platform nyingine ambayo level zetu za vijana kuanzia under 20, under 23, hii ni pool nyingine ambayo wanaweza wakachukua vijana na kunufaika nao. Kwa hiyo inaanzia kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya career yake, lakini pia kwa club level tunanufaika na huu mradi, lakini pia taifa linakwenda kunufaika pia na huu mradi ambao umefanyika. Kwa hiyo ni wapongeze sana kwa hilo, na sisi Young Africans kwa sababu biashara yetu kubwa ni mpira. Biashara yetu kubwa kabisa ni mpira, hivyo tuna furaha kubwa kushirikiana na Safari Lager kwenye project hii kwa sababu inakwenda kutusogeza karibu na vijana ambao watakuja kunufaika pia na klabu yetu ya Young Africans, na sisi tunanufaika pia na hiyo vipaji.
Pamela, brand manager Safari Lager. Hii project imeanza muda mrefu kidogo, tangia mwezi wa 10 mpaka leo, umekuwa mchakato mrefu sana. Tumefika hapa leo. Kama utajali, naomba utupitishe kidogo kwenye mchakato mzima toka mwezi wa 10 mpaka sasa hivi na kutueleza what is all about Safari Lager Cup.
Asante sana Shafi. Kama ulivyosema, tumeanza Safari Cup muda mrefu, tulianza mwaka jana. Tulizindua mwezi wa 10 kampeni hii yetu ya Safari Cup. Lengo kubwa lilikuwa ni kutafuta vipaji za wachezaji wa mpira. Na safari hii kama ulivyotangulia kusema imekuwa ni ya muda mrefu kidogo, lakini ilikuwa ina mchakato mkali. Tulianza kwa kufanya scouting, tukapitia kwa makocha wetu ambao wametoka kutajwa hapo, walitusaidia kwa kweli kuwatambua vipaji hivi na walizunguka katika mikoa mbalimbali. Lakini labda kabla sijaongea zaidi kuhusu safari yao, naona kabisa kwamba hebu tuangalie kwanza video fupi ili muweze kuona jinsi mchakato ulivyokuwa.
Are very important nationally, firstly, and obviously to football, because they equip youths with tools. Some youths have talent in certain areas, others have skills such as football. And this equips them, and nationally the impact is they become busy, you reduce the probability of drugs abuse, you reduce crime, the probability of crime, etc., other than football development itself. So this is very, very significant nationally.
Jina langu ni Michelle Kilpin, and on behalf of the TBL team, I would like to take this opportunity to welcome you all here this morning and thank you very much for your support. In absentia, I would like to acknowledge the Minister of Sports, Arts and Culture, Mr. Damas Ndumbaro, for his time and counsel throughout the planning of this campaign and right up until this momentous occasion today. We at TBL may be experts in brewing beer, but we are by no means football experts and have relied so much on our Safari champion team coaches, Jamhuri Julio Alberto, Sekilojo Chambua, and the brilliant Mrisho Ngassa. Thank you for your time and expertise in creating a new order of football champions.
In addition to the coaches, we have consulted with various representatives from the TFF and across the football fraternity. We appreciate your support and your counsel. Members of the media, so many of you here today, without you, we would not be able to narrate the story of these talented 22 players who hail from different parts of this incredible country. Thank you, media partners, for your support.